Wanachama wa muungano wa kitaifa wa wauguzi nchini wamesitisha huduma zao hospitalini baada ya baraza la magavana kushindwa kutekeleza makubaliano ya pamoja ya kazi ama ukipenda CBA ya kipindi cha kati ya mwaka 2025 hadi 2029. Hatua hii imeathiri kaunti mbalimbali nchini huku wagonjwa wakilazimika kurejea nyumbani bila matibabu. Wauguzi hawa kutoka kaunti mbalimbali sasa wametishia kuwa iwapo serikali haitawashughulikia basi huenda mgomo huu ukaendelea. Hilda Kiptoo ana mengi.
Katika kaunti ya Bungoma, wagonjwa walisalia bila huduma za wauguzi, wengine wakilazimika kurejea nyumbani. Hii ni baada ya wauguzi katika hospitali ya watoto ya Annex mjini Bungoma kusitisha huduma zao huku wakidai kuwa serikali imewapuuza kwa muda. Wanashinikiza miongoni mwa masuala mengine kuajiriwa rasmi kwa kandarasi za kudumu na zenye pensheni kwa wafanyakazi chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC.
Ninasema kila hospitali upande wa Bungoma ifungwe kwa sababu mpaka lazima malilio yote ifanye nini, isikike. Na sisi tumejaribu sana kwa hii wakati, hata na county government tunazungumza nao. Hata hii viti yenye tunauliza hizi ni viti zenye SRC ilipitisha.
Fellow Kenyans, imagine we've been patient with these governments, different governments, for the last 9 years, from 2017, a nurse earning peanuts when it comes to their uniform. We need to dress well in our uniforms, in our white lab coats.
Na katika kaunti ya Turkana hali ilikuwa ile ile. Kwa upande wao wanadai kuwa serikali imekwama katika hatua yake ya kupandisha ngazi maafisa waliohudumu kwa muda mrefu. Hata hivyo, waziri wa afya katika kaunti hiyo Daktari Joseph Epem amejitokeza kuwahakikishia wagonjwa kwamba wataendelea kupata huduma muhimu, maana wameweka mikakati kuona kwamba huduma muhimu zitatolewa katika hospitali zote katika kaunti ya Turkana hadi hali ya kawaida itakaporejea.
Our health workers, although they are on strike, but the laws allow them to attend to critical patients. As for the renal department, it's a specialized unit. We are already putting measures into place to cover it from tomorrow, so there is nothing to worry about.
Nayo kaunti ya Kisii, wauguzi wametaka kurudishwa kazini kwa wenzao 46 waliokuwa wamefukuzwa kazini, huku wakisisitiza kuwa kushindwa kwa baraza la magavana kuchukua hatua ndiko kumesababisha mgomo huo. Sasa wauguzi katika hospitali hizi za serikali wamewarai wagonjwa kutafuta huduma za afya katika hospitali za kibinafsi ili washughulikiwe. Haya yanajiri huku kaunti ya Nairobi wahudumu hao wa afya wakiwa wamesimama kidete, kamwe hawatarejea kazini hadi maslahi yao yaangaziwe kikamilifu. Hilda Kiptoo, NTV.